Tanzania waishio hapa Afrika ya Kusini, hususani katika jiji la Tshwane, sasa hivi inaitwa Tshwane, zamani Pretoria, wanakutana hapa katika eneo hili wanasema Charlotte Maxeke, ambako kuna mkutano maalum na balozi anatarajiwa kufika hapa katika nyumba namba 108 109 hivi katika mtaa huu Pretoria West. TACOP wanalao jambo. Kwa hiyo Watanzania wote tukutane hapa, si kwa ajili ya Pretoria, wamekaribishwa Watanzania wote, nasi pia tunaotoka maeneo tofauti tofauti tumefika hapa tuone nini kinaendelea hapo juu na Watanzania wanasema nini. Kumbuka kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya Kiswahili, lakini Kiswahili lugha yetu, Kiswahili asili yetu, Kiswahili ni pamoja na mila na desturi, na pamoja na hizo ni kuna ushirikiano, umoja. Nini kitazungumza huko? Basi sitaki tuachane mimi na wewe, twenzetu tukaone kinaendelea kitu gani huko. Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, Mheshimiwa Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi akiwasili katika mkutano wa Watanzania hapa Pretoria maarufu kwa jina TACOP, tayari kabisa kuweza kusikia ni nini vijana wake wameandaa.
Tunaye dada Happiness Godfrey, ni mwambata wa ubalozini, anakuwa na masuala mbalimbali yanayohusu biashara, uwekezaji na mambo mengine ndio anasimamia.
Karibuni sana ubalozini.
Tunaye dada Faith Masaka, yeye anashughulikia masuala ya utawala. Hapa nyuma tunaye Said Maulidi, ni kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mwingine nadhani wengi watakuwa wanamfahamu, dada Jane Muhando, naomba asimame kwanza, ndio anashughulika moja kwa moja na masuala ya uhamiaji, anashughulika na masuala ya diaspora na majukumu mengine. Na mimi hapa naitwa Peter Shija, niko nasimamia masuala ya utamaduni na shughuli nyingine za ubalozini. Mwisho kabisa, lakini sio kwa muhimu, naomba kutumia fursa hii kumtambulisha kwenu, atapata fursa ya kuongea na nyinyi, Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, na pia akiwakilisha nchi ya Botswana, Mfalme wa Lesotho pamoja na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kusini mwa Afrika SADC, Mheshimiwa Meja Jenerali mstaafu Gaudence Salim Milanzi. Karibu. Atakuwa na fursa ya kuongea na kutoa maelekezo na ushauri na vitu vingine. Nashukuru sana.
Sasa ningependa sana maswali yawe mengi kwenu, eh? Ya, najua hizi risala zikitolewa hapa na wenye viti wanaficha ficha mambo. Sasa inakuwa ni vizuri tusikilize. Unajua, na maswali mkiuliza ya aina yote tunakuja tunafahamiana. Yaani mnajua sisi, mnajua uwezo wetu, unasema ah, kweli bwana, hili tulikuwa tunataka kweli, lakini naona kumbe hata wao hawana uwezo hata kama wana nia. Kwa hiyo tungependa sana nipate toka kwenu badala ya mimi kuanza kuwahutubia. Tumepata hizi changamoto, lakini najua changamoto hizi bwana za kidiplomasia. Unajua viongozi nao wanakuwa kama diplomasia kama sisi. Kwa hiyo na hii sisi tumeshazoea. Hii tumeshazoea karibu kila sehemu ambayo tunakwenda. Kitu cha kwanza wake unaweza ukakaa hujamuona balozi, hujapata muda. Sasa ndio muda huu wa kueleza. Na ndio maana nimekuja na maafisa wangu hapa. Wengine hawakuweza kuja, lakini nimekuja nao ili wao vile wapate kutoa majibu, isiwe swala la balozi, lakini ni maafisa wote. Kwa hiyo napenda sana nipate toka kwenu matatizo. Lakini kabla ya kuwaruhusu nyinyi mwanze kuzungumza hayo yote, ningependa tu kwanza kutoa shukrani kwa kunikaribisha. Unajua wengine wanaweza wakasema tutafanya kikao chetu, huo balozi bwana ukae huko huko na sisi huku huku, tutaendelea, mambo yetu yanaendelea. Lakini kwa kweli na sisi tumefarijika sana kwamba mmeweza kutukaribisha. Lakini vile vile niwape pongezi. Unajua Mimi ndio nakwenda sehemu nyingi mbalimbali na naweza nikakwambia kwamba kuna sehemu unaweza kwenda ukasema hawa watu wako organized, eh? Sasa nyinyi kwa kweli mnaonyesha kwa kweli mko organized. Of course natakosa yeye kwa sababu wameshasema wao ni mama, eh? Maana kwanza nimeshukuru TACOP mmekubali. Maana zamani ilikuwa kuna ule mvutano kwamba sio chini yao, lakini kwa kweli kama wamekubali na nimeona mwenyekiti pale anatikisa kichwa, ina maana kwamba ule mgogoro wa kizamani ule kwamba nani yuko wapi ule haupo. Kwa hiyo wengi ambao tunakwenda, mimi nilikuwa nawasifia sana nikienda Botswana. Botswana ndio sehemu ambayo ulikuwa uongozi wao utasoma ripoti, mapato ya fedha, kwa sababu matatizo mengi yanatokana kwenye masuala ya fedha. Matatizo mengi ni kati ya viongozi kutoaminiana na wanachama. Sasa hayo yote sasa nimeona hapa leo mimi kwa mara ya kwanza naona ripoti, nasikia ripoti ya mapato, mapato ya fedha. Hiyo ndio wazi ambao tunategemea, kwa sababu migogoro mingi ambayo tunaipata tunakuja kuipata kwenye mambo kama haya. Watu wanasema na hela zetu za michango ziko wapi? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Utambulisho umetoka, ningependa sana kila mmoja ningeweza kumtambua. Unajua unawatambua viongozi, lakini naona muda nao hautoshi. Lakini tutapata nafasi siku nyingine.
Waalaikum salaam. Hapo niko kwenye kikao, tutaongea baadaye.
Ningependa kila mmoja naye nimjue. Ni jukumu langu hilo, sio viongozi tu. Kila mmoja naye nimfahamu kwamba huyu ni nani, amekuja hapa kwa ajili gani. Kwa hiyo karibu basi. Kwa hiyo kitu cha ubalozi kwa kweli nia yetu ni kujaribu sana kuwa karibu. Ni jukumu letu kuwa karibu. Kwa hiyo nilikuwa nasema ni vizuri tuwe karibu. Sasa ukaribu ni pande zote mbili. Ubalozi unatakiwa uwe karibu na nyinyi, lakini na nyinyi vivyo muwe karibu na sisi. Kwa hiyo na sisi tumepokea changamoto, lakini nafikiri tutaizungumzia zaidi kwenye swala la maswali. Ni jinsi gani mnahitaji ubalozi uwe karibu na nyinyi, lakini na nyinyi tutawaambieni ni jinsi gani tunataka na sisi muwe karibu na sisi ili wote tuwe pamoja. Sawa. Na sisi ni washauri, ni kweli ni washauri, lakini ushauri wetu hatutakiwi vile tuingilie mambo ambayo yapo mnayafanya. Ushauri hatuwezi kusema kwamba sasa hivi chama fulani hicho hizo pesa mlizochanga zifanye kitu fulani. Hapana. Tunatakiwa tuwe mlezi, tunajua nini kinaendelea, lakini vile vile na kutoa ushauri, lakini ushauri sio ule wa kuingilia mambo ya ndani. Kwa hiyo niombe nimalizie hapo, lakini ningependa sana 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 nisikilize toka kwenu, nipate muda huu, na kama kuna maswali mtakuwa mjauliza, kuna mengine tumeyaweka hapa, tumesema tuangalie, je, watauliza, lakini hata msipouliza bado sisi tutawaambieni kwamba wengine tunapokwenda tunawaambiaga 1 2 3. Sasa nyinyi hata msipouliza, lakini ningependa na nyinyi mniwasikilize kama mtauliza. Salamu hizi zilizokwenda mlizotuma salamu kwenda kwa mama zitafika. Mnaona awamu ya sita na mama kazi kubwa ambayo anaifanya kule nyumbani. Kwa hiyo salamu hizi salamu tutazifikisha. Ombi la TACOSA nafikiri tutakuja kuongea tena kwenye majadiliano. Ningependa sana tuwe na majadiliano. Mukuru nafikiri tungependa zaidi tuwafahamu vizuri Mukuru, na nikipata nafasi hata tukaribishane ofisini, Tukaribishane ofisini tujaribu kuelezana. Nafikiri maafisa wangu kwa nani ni kiasi kujua tuna lini tunaweza tukakaa tukaongea tukaona ni jinsi gani na ubalozi uweze kufahamu na tuweze. Kwa hiyo karibuni sana ofisini, kwa sababu ni huduma kulingana na maelezo yao, ni huduma ambayo mzuri sana inafanyika. Kwa hiyo mimi ngoja niwaachie hapo, naomba msiposhindwa kuwa free mtaondoka vile vile hamjui. Tatizo moja hapo ambalo tunalipata ni kwamba hata tunapoeleza mambo, hata tunapoelezea kesho na kesho kutwa tunaanza kuwasikia wengine bwana, kulikuwa na kitu fulani. Sasa tutakayoelezea hapa na nyinyi vile muwe mabalozi sasa kwamba jamani swala hilo tatu, alisema 1 2 3, na ndio maana tungependa sana mtuambie kila mnachoweza.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana, tuko tayari kwa maswali yenu. Naomba muulize maswali yote tu. Unajua zamani ilikuwa tunasema ukiwa kiongozi unasema mimi bwana yale sitaenda kusema, ila nawapeni nyinyi ndio mseme. Nafikiri leo ameshawapeni ya kuongea. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana.